Hii ni BBC London na hii ni laini ya Dira ya Dunia. This is the BBC in London identifying the line for Dira ya Dunia. Hii ni BBC London na hii ni laini ya Dira ya Dunia. This is the BBC in London identifying the line for Dira ya Dunia.
Haya ni makala maalum ya mwisho wa mwaka yanayoangalia michezo mwaka huu kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hujambo na karibu katika makala haya maalum ya mwisho wa mwaka 2017 kuangazia matukio yaliyochukua nafasi kubwa michezoni mwaka huu na pia kumulika shughuli kubwa kimichezo zinazotazamiwa katika mwaka mpya wa 2018. Jina langu ni Peter Musembi. Mwaka 2017 ulianza kwa shughuli kubwa ya fainali za kombe la mataifa ya Afrika zilizofanyika nchini Gabon. Cameroon waliibuka mabingwa wa kombe hilo licha ya baadhi ya wachezaji wao nyota wanaocheza soka ya kulipwa Ulaya kukataa kujiunga na timu ya taifa kwa ajili ya michuano hiyo. Waliwafunga Misri bao 2-1 na kutwaa kombe. Kikubwa kwa Afrika Mashariki, Uganda ilishiriki michuano hiyo kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha miaka karibu 40. Mashabiki walisherehekea sana Uganda Cranes walipojikatia tikiti ya kwenda Gabon. Kwenye mashindano yenyewe walijituma vilivyo na kuonyesha uwezo wao, ila wakaondolewa kwenye hatua ya makundi, kundi lao likijumuisha timu zenye uzoefu mkubwa Ghana, Misri na Mali. Mafunzo walioyapata huko yamewasaidia Cranes kumaliza nafasi ya pili katika kundi mechi za kufuzu kombe la dunia mwakani, na wakuu wa soka nchini humo wanasema timu itaendelea kuimarika kimataifa.
Imetusaidia sana kwa juu sasa kila mchezaji Uganda anafanya zaidi kujua kwamba nti inawezekana kwenda Africa Cup, na makocha na kila mtu mwenye ambaye yuko kwa mpira anafanya sana kwa juu. Tulikuwa tumechukua muda mrefu, lakini sasa inaonekana kwa kweli kwamba tunaye wachezaji wanaweza enda huku, tunaweza rudi na tunaweza fanya vizuri kuliko namna tulifanya mwaka hii. Structures zinasaidia sana kwa juu timu Africa Cup imetusaidia sana. Tumeona nti kweli kama tunafanya sana, tunatia structures, itatusaidia wachezaji wetu wengi watakuwa wananunuliwa, wanaenda kucheza huko Ulaya. Matimu zetu zote sasa zimeongeza nguvu zao kwa kuwa nti wachezaji wote wanaangalia mbele fast, wanaenda wanaangalia, kila mchezaji anafanya sana aone nti ananunuliwa kwenda anapata hizo mafedha za nje. Tunao wachezaji wengi sana wako kwa mwaka hizo 17, 17 na 20 wengi hapa, na inatuonesha nti future, muda yetu ya mbele ya Uganda iko kweli sawa sawa, na hiyo mchezo ya Zambia inatusaidia kuonesha tu, hiyo ni kidogo tu.
Ni Livingstone Kyambadde huyo, mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya FUFA, yaani shirikisho la soka nchini Uganda. Mashindano ya mbio za ulimwengu ni miongoni mwa matukio yaliyoibua msisimko mkubwa kwenye kalenda ya michezo mwaka huu 2017. Mashindano hayo ambayo hufanyika kila baada ya miaka miwili, safari hii yalifanyika hapa mjini London mwezi Agosti, majira ya joto hapa Ulaya. Kenya ilimaliza kwenye nafasi ya pili duniani katika orodha ya medali wakishinda medali 11, 5 za dhahabu, 4 za fedha na 2 za shaba. Barani Afrika, Kenya ilikuwa ya kwanza ikifuatwa na Afrika Kusini iliyopata medali 6, 3 za dhahabu, 1 ya fedha na 2 za shaba. Ethiopia ilishika nafasi ya 7 duniani na 3 barani Afrika. Tukio la kukumbukwa kwenye mbio hizo za ulimwengu mjini London ni kustaafu kwa Usain Bolt ambaye amehodhi mbio fupi katika karibu mwongo mmoja uliopita. Mjamaika huyo ameshinda medali 8 za dhahabu kwenye michezo ya Olimpiki katika mbio za mita 100 na 200. Kwenye mbio za mjini London, Bolt alipenda kustaafu kwa kishindo, lakini alifanikiwa tu kupata medali moja ya shaba kwenye mbio za mita 100 ambazo mshindi alikuwa Mmarekani Justin Gatlin. Alipata jeraha Katika shindano lake la mwisho la mbio za mita 100 kupokezana vijiti mara 4, Jamaika wakashindwa kumaliza, lakini rekodi yake ya sekunde 9.58 mbio za mita 100 inaonekana haitavunjwa karibuni. Mwaka huu pia kumekuwa na matukio mengine kimichezo yaliyogonga vichwa vya habari.
As well for the honor. Thank you.
Mshambuliaji wa klabu ya Liverpool na timu ya taifa ya Misri Mohamed Salah alitangazwa mshindi wa tuzo ya BBC ya mwanasoka bora Afrika mwaka 2017. Mshindi wa tuzo hiyo ya kila mwaka hupigiwa kura na wasikilizaji na watazamaji wa BBC. Salah aliwashinda washindani wengine wanne, Pierre-Emerick Aubameyang, Naby Keita, Victor Moses na Sadio Mane. Mshambuliaji wa Brazil Neymar aliweka rekodi ya kuwa mwanasoka mwenye gharama kubwa duniani. Alisaini mkataba wa miaka 5 kujiunga na klabu ya Paris Saint-Germain kwa kiasi cha dola milioni 263, ambao ni maradufu rekodi iliyokuwepo awali. Mshambuliaji huyo wa zamani wa klabu ya Barcelona analipwa dola 700,000 kwa wiki. Mwaka 2017 umekuwa ni mwaka wa marejeo kwa wachezaji mashuhuri wa tenis kwenye mashindano makubwa ya Grand Slams. Federer akawa mtu wa kwanza kushinda mashindano ya Wimbledon mara 8 na kuongeza idadi ya mataji makubwa aliyoyashinda kufikia 19 akiwa na umri wa miaka 36. Wakati huo huo, Mhispania Rafael Nadal alikuwa mtu wa kwanza kushinda mashindano ya French Open mara 10. Haya ni matangazo maalum ya mwisho wa mwaka kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kuangazia matukio makubwa katika michezo mwaka huu. Jina langu ni Peter Musembi. Karibu tena kwenye matangazo haya maalum ya mwisho wa mwaka yanayoangazia matukio makubwa kimichezo. Na sasa tutazame mwaka mpya ujao wa 2018. Tukio kubwa zaidi kimichezo katika mwaka mpya litakuwa ni fainali za kombe la dunia zitakazofanyika nchini Urusi mwezi Juni. Kila timu inayoshiriki inafahamu itapambana na kina nani kwenye hatua ya makundi kufuatia draw iliyofanyika Disemba mosi. Bara la Afrika linawakilishwa na mataifa ya Nigeria, Senegal, Misri, Tunisia na Morocco Zilifuzu kufuatia mashindano makali barani ya kutafuta wawakilishi watano. Tutachambua makundi ambayo timu hizo za Afrika zimejikuta kufuatia draw hiyo. Misri ambao mara ya mwisho walicheza kombe la dunia mwaka 90 wamejikuta katika kundi A pamoja na wenyeji Urusi, Saudi Arabia na Uruguay. Morocco iko katika kundi linaloonekana na wengi kuwa kundi la kifo linalojumuisha Ureno, timu yake Cristiano Ronaldo, Uhispania anakocheza nyota huyo na Iran. Kwa mara ya tano kwenye mashindano ya kombe la dunia, Nigeria wamejikuta katika kundi moja na Argentina, ni kundi la D, na timu zingine hapo ni Croatia na Iceland. Niruke makundi ya E na F wanapoketi Brazil na mabingwa tetezi Ujerumani, ili ni kulelekeze kundi ambapo Tunisia wamejikuta. Ni kundi la G, na hapa ili kuvuka hatua hiyo itabidi kuwapiku Ubelgiji na England, bila kusahau Panama, sio vibonde japo wanashiriki mara ya kwanza. Mwaka 2002 Senegal wakishiriki kombe la dunia kwa mara ya kwanza walikwenda hadi hatua ya robo fainali. Sasa wamepangwa katika kundi H pamoja na Poland, Colombia na Japan. Awali mchambuzi wa soka Israel Saria aliungana nasi kuchambua makundi hayo, tukianza na lile la A linalohusu Misri.
Naam, ni kundi ambalo naweza nikasema kwamba ni gumu kidogo. Egypt watakuwa kundi moja na Russia ambao ni wenyeji, kwa hiyo kwa kucheza na wenyeji tayari hapo utaona kwamba kuna ugumu. Lakini kumbuka kwamba timu ya Misri ina rekodi nzuri sana. Imeshashiriki kombe la dunia mara tatu. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 1930, alafu ikashiriki tena mwaka 1990 kama ulivyosema, na sasa inashiriki kwa mara ya tatu. Kwa hiyo uzoefu walionao ni mkubwa sana. Kumbuka kwamba pia timu imefarijika kidogo. Rais wao aliwapa kiasi cha dola 85,000 kila mchezaji kwa kufuzu tu.
Sasa kundi B, unaafiki, unakubali kwamba wanavyosema wengi ni kundi la kifo, lakini hapo ndio Morocco wamejikuta.
Naam. Lakini kumbuka miaka 31 iliyopita Morocco iliwafunga Portugal magoli 3-1 katika fainali, na ndio timu ya kwanza ya Afrika kuweza kufuzu kwenye hatua za mtoano za kombe la dunia.
Portugal ni Ureno ipo, lakini pia timu ya Cristiano Ronaldo Uhispania.
Sawa, mpira wa miguu Peter ni mpira wa kitimu, sio mchezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa pamoja na kuwa unaweza kuwa na Ronaldo kundi B, pamoja na kuwa Cristiano Ronaldo ni mchezaji mzuri, inawezekana wengine sio wazuri kihivyo.
Ni kundi la B hilo. Yeah.
Kwa mimi nawapa nafasi kubwa sana timu ya Morocco kufanya vizuri, hasa ukitilia maanani kwamba Irani pia sio timu ambayo unaweza ukasema kwamba ina nafasi kubwa sana. Kwa mimi nawapa nafasi nzuri timu ya Morocco kufanya vizuri. Naam.
Nigeria kwa mara ya tano katika historia ya kombe la dunia, na ni miaka ya karibuni, wanajikuta pamoja na Argentina katika kundi moja.
Ndio. Ndio. Naam.
Hili ni kundi la D. Lakini karibuni Nigeria wamecheza mechi ya kirafiki na Argentina wakawafunga 4-2.
Yeah. Magari 5 4-2. Naam, naam.
Hiyo ni kusema kwamba labda Nigeria watakuwa na mteremko na haitakuwa vigumu kusonga hatua inayofuata.
Nafikiri kuwa bahati kwa sababu ndio mara ya kwanza Argentina kufungwa.
Timu ya Messi
Naam, ni mara ya kwanza Argentina kufungwa hayo magoli. Kwa mimi nafikiri kwamba timu ya Nigeria kwangu mimi ikiwa chini ya nahodha wake John Obi Mikel, nafikiri bado ni timu ambayo inaundwa na vijana wengi ambao bado ni wabichi. Kwa hiyo sidhani kama watakuwa na nafasi kubwa sana kufanya vizuri ukitilia maanani kwamba Croatia ni timu ambayo ni ngumu sana. Argentina kama tunavyofahamu wana Messi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba labda safari ya Nigeria inaweza kuwa ni ngumu sana Peter. Tutegemee itakuwa namna gani, watatoka kivipi, kwa sababu ligi nyingi za mataifa mbalimbali bado zinaendelea na wachezaji kuna kuumia na vitu kama hivi.
ndio
Kwa hiyo kusubiri.
ni swala la kusubiri kwa sababu kuna miezi 6.
Naam.
Lakini ukiangalia kundi G, hapa ndio timu nyingine ya Afrika, Tunisia ipo.
Yeah.
Nilikuwa natazama, wako pamoja na Ubelgiji, wako pamoja na England. Ni kosa kuwaita wazindikizaji katika kundi hilo Tunisia.
Ni kosa kubwa sana kwa sababu England sio timu nzuri sana, ina jina kubwa.
Ni kweli hapo nakubaliana na wewe, ni jina kubwa na ligi yao ni maarufu duniani, lakini timu ya taifa
England sio timu nzuri sana. Ni ligi yao maarufu. Timu ya taifa bado haijakamilika, na mimi ninaona kabisa kana kwamba endapo watatoka kama watoto wa mjini wanavyosema, kama watatoka basi mimi nina imani kabisa kwamba wanaweza wakafanya vizuri, kwa sababu England ni timu ambayo haitabiriki Peter, na wengi wengi tunafahamu kwamba wamekuwa, Southgate amejitahidi, lakini bado timu haijawa na ule uimara ambao tumeuzoea huko nyuma. Kwa mimi nawapa nafasi vizuri kabisa timu ya Afrika.
na sio England tu kutazama, Ubelgiji iko pale na tatizo sio England.
Ubelgiji ni timu ambayo imekamilika. Ukimchukua kina Lukaku, unaona ni timu ambayo unaweza ukaona kabisa kwamba ina nafasi nzuri ya kufanya vizuri, lakini bado mimi naamini kabisa kwamba timu za Afrika zitajaribu kuwashawishi wapenda soka kwamba FIFA kwa kuwaongezea nafasi moja ni lazima wafanye vizuri, na mimi nafikiri kwamba moja kati timu ambayo itafanya vizuri na imani ni Tunisia. Hizi timu zote za Afrika Kaskazini mimi ninazipa nafasi kubwa sana kuliko timu zetu za Afrika Magharibi. Sio Kwa namna nyingine yoyote, ukiacha timu kama Senegal ambayo tunaenda kuizungumzia, lakini mimi na imani hizi timu za wenzetu zitafanya vizuri.
Hiyo Senegal, mtazamo wangu ni kwamba wengi wanaona kwamba inabeba matumaini mengi sana ya Waafrika. Na wamejikuta katika kundi gani wao? Nitazame, wako kundi H na hapa watakuwa pamoja na Poland, Colombia na Japan.
H. Yeah.
Mnaona unatabasamu kwa sababu ya kundi hilo.
Mimi nafikiri Sadio Mane akitoka vizuri, Peter, wanaweza wakafanya vizuri.
Kitu gani? Ndio.
Wakina Moussa Sow ambaye ni mshambuliaji mzuri sana huyu, unaona Demba Ba ambaye hivi karibuni amekuwa hawiki sana. Mimi nafikiri wanaweza wakawashangaza wa Japani. Wanaweza wakawashangaza wa Japani, pamoja na kuwa timu ya Japan wanacheza mpira wa kasi sana ukilinganisha na mchezo ambao Senegal amekuwa akiucheza. Niliangalia Senegal alivyokuwa anacheza na Afrika Kusini mechi ya marudiano kwa ajili ya kufuzu. Walikuwa wanamtegemea mchezaji mmoja tu, na hili ni kosa kubwa sana. Kwa mimi nina imani kwamba watajifunza kutokana na makosa ambayo wameyafanya na kuhakikisha kana kwamba timu ya Senegal icheze kama
Lakini pia Saria, kwa jumla draw yenyewe inawaweka wapi kimawazo miamba kama vile mabingwa watetezi Ujerumani, lakini pia na Brazil?
Naam. Nafikiri Ujerumani ambao wako juu zaidi kuliko Brazil katika viwango vya FIFA ni timu ambayo inabidi iangaliwe mara mbili kwa sababu imefanya vizuri, ni mabingwa wa kombe la dunia, halafu kwenye Europa pia imekuwa ikifanya vizuri, wachezaji wake wengi ni wachezaji waliokamilika, unaona. Kwa mimi nafikiri kana kwamba makundi sio sana Brazil, kwa sababu Brazil imebaki jina tu kwa kweli. Ukitizama sana wachezaji wake kama wakina Neymar ambao wanahangaika kuwa wachezaji bora duniani kama wakina Pele, kwa sababu hajafanya vizuri kwenye klabu yake, hajashinda kombe la hajashinda zawadi ya kuwa mchezaji bora wa klabu yake.
Hawawezi kufufuka.
Kwa hiyo mimi nafikiri Brazil ni timu ambayo siipi matumaini makubwa sana.
Israel Saria hapo akichambua makundi ya timu katika kombe la dunia mwakani. Mwaka 2018 itafanyika michezo ya Jumuiya ya Madola nchini Australia katika mji wa Gold Coast. Ni michezo inayofanyika kila baada ya miaka 4 na washiriki wanakuwa ni wanamichezo kutoka mataifa yaliyotawaliwa na Uingereza. Mchezo wa baiskeli unazidi kuinuka barani Afrika, hususan katika mataifa ya Rwanda na Eritrea. Mwaka 2017 kulifanyika mashindano ya kimataifa ya mbio za baiskeli, yaani Tour of Rwanda. Ni mashindano ambayo viwango vyake vimenyanyua mchezo huo barani Afrika, kama anavyotathmini Yves Bucyana.
Kubwa zaidi ni kwamba haya mashindano ya mbio za baiskeli ya Tour of Rwanda yameongeza sifa kubwa kwa taifa la Rwanda kiasi kwamba mwakani kuanzia mwezi wa pili Rwanda itakuwa mwenyeji wa mashindano makubwa kabisa barani Afrika, mashindano ya Afrika ambayo yanashirikisha nchi zote za Afrika katika kuendesha baiskeli. Haya ni mashindano ya hadhi ya juu kiasi kwamba tunaweza kuwaona waendeshaji baiskeli wakubwa barani Afrika, timu kubwa barani Afrika kama timu za Eritrea, Rwanda, Algeria. Kuna nchi zingine ambazo zimebobea katika kuendesha baiskeli kama Morocco na nchi zingine. Pamoja na hayo, mashindano haya ya Tour of Rwanda ya mbio za baiskeli yamo katika mchakato wa kupandishwa ngazi. Sasa yalikuwa katika ngazi inayofahamika kama 2.2, lakini yakipandishwa yatawekwa katika ngazi inayofahamika kama 2.1. Hii ni ngazi ya mashindano ya mbio za baiskeli ya hadhi ya juu kabisa, kiasi kwamba ukiwa katika ngazi hii unaandaa mashindano ambayo yanashirikisha waendeshaji baiskeli kutoka mataifa makubwa, wale wanaoshiriki Tour de France, wale wanaoshiriki Tour of Spain, wote wanaweza kuja na kushiriki mashindano haya. Hii ina maana kwamba hata zile kilomita wanazokimbia zitaongezeka. Mizunguko ambayo ilikuwa kawaida ya kilomita chini ya 100 inaongezeka na kwenda juu ya kilomita 100, ikiwa ni pamoja na kuongeza zile zawadi, zile pesa ambazo washindani wanashindania. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa nchi ya Rwanda kuweza kuandaa mashindano kama hayo ya mbio za baiskeli.
Yves Bucyana hapo. Haya ni makala maalum ya mwisho wa mwaka tukiangazia matukio makubwa kimichezo mwaka unaomalizika na pia mwaka tunaoingia wa 2018. Mimi ni Peter Musembi.
Karibu tena kwenye matangazo haya maalum ya mwisho wa mwaka kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kuangazia michezo. Jina langu ni Peter Musembi nikiwa hapa London. Tumulike nafasi ya mwanamke katika michezo mwaka huu, mwaka tunaoingia na miaka yote. Kwa sasa hivi duniani kote kampeni zinafanyika kuimarisha michezo inayoshirikisha wanawake, na mwaka 2018 utakuwa ni kama pima maji ya hatua zitakazopigwa kufanikisha lengo hilo. Mfano mzuri barani Afrika, kumekuwa na timu ya mchezo wa netboli ya Malawi inayoorodheshwa nambari 6 duniani. Malawi nchini imekuwa Uingereza majuma kadhaa yaliyopita kucheza msururu wa michezo mitatu dhidi ya England, timu zote mbili zikijinoa kwa ajili ya michezo ya Jumuiya ya Madola. Kocha wa Malawi ni Mary Waya ambaye mwenyewe alichezea timu ya taifa miaka mingi. Kaka zake watatu Harry Waya, Lawrence Waya na George Waya walicheza timu ya taifa ya soka, na Mary mwenyewe ameanzisha vituo vya kukuza netboli katika kila wilaya nchini Malawi.
Nimeanza huku kuna Mary Waya Netball Academy, nimeanza huko, ninafundisha wachezaji wadogo wadogo kuti wawe na wachezaji wa netball, na huyu nani kaka yangu naye ana football academy hiyo, anafundisha wachezaji wadogo wadogo kutoa wachezaji wazuri sana kwenye football. So wote kama familia tunawafundisha wachezaji wadogo kama nchi, kusema kama hii miaka inakuja sisi tumekuwa tumeharibika, tumekuwa wakubwa sana. So tunataka wachezaji wadogo wadogo waje tu achukue hiyo kila kitu sisi tumekuwa tunafanya nao wafanye kutafanya naye maisha yao yawe mazuri.
Juhudi hizo za Mary Waya pamoja na timu ya taifa ya Malawi mchezo wa netboli anayoifunza zinatuongoza kujadili suala la michezo inayohusisha wanawake kutochukuliwa kwa umuhimu unaostahili. Ni tatizo ambalo limekuwa mwiba barani Afrika. Mfano, jambo moja linaloangaziwa kimataifa ni timu ya soka ya wanawake ya Nigeria ambao ni mabingwa wa Afrika. Wanakwenda kushiriki fainali za kombe la dunia, lakini wamelalamika hawajacheza mechi yoyote ya kujiandaa. Mechi ya mwisho waliocheza ni hiyo ya ushindi wa kombe la mataifa ya Afrika. Nchini Kenya, wakuu wa mchezo wa raga wameripotiwa kusahau kuiandikisha timu ya wanawake ya mchezo huo nchini humo kushiriki mashindano ya kimataifa yaliyofanyika nchini Dubai, ambako ilikuwa imepata mwaliko kama mojawapo ya timu bora Afrika. Kujadili tatizo hili la kupuuzwa michezo inayoshirikisha wanawake, mwenzetu Zawadi Machibya amemhoji mwanamichezo wa miaka mingi, mwanakikapu Cynthia Mumbo aliyechezea timu ya taifa ya nchi hiyo ya Kenya, lakini pia amehusika katika usimamizi wa michezo.
Mimi ninajiuliza kwani wanawake walifanya nini ya watu wa Afrika? Walifanya nini wanaume? Kwa sababu kila ukifikiria mambo ya spoti, mambo ya wanaume inawekwa mbele kuliko maneno ya wanawake.
Unadhani wanawake hapa sasa wangekuwa bora zaidi kuliko walivyo sasa?
Kweli, unajua kwa kimombo tunasema investment breeds success. So unajua ukiangalia ukienda kwa michezo ya wanawake, hakuna pesa ama investment ningesema imewekwa kwenye michezo ya wanawake. Ukiangalia michezo ya wanaume kuna pesa imewekwa kule na kuna matarajio kutoka kwa wanaume. Wanawake hawawezi songa kama hakuna hiyo investment kwenye michezo yao.
Na Cynthia, hebu tuambie, unadhani ni kwa nini wanafanya hivyo, na hao ndio viongozi watakiwa wasimamie wanawake pia?
Mimi ninafikiria kuwa, nadhania kuwa wanawake lazima waje kwa usukani, wachukue maneno ya mchezo ya wanawake. Wao ndio wenyewe walinde maneno ya wanawake kwa sababu wanaelewa wanawake. Ukiangalia ukienda kwenye kampuni utapata wanawake wanafanya kazi. Na utapata kwenye marketing especially, wanawake ndio wanafanya kazi yao, ndio wanaamua pesa ya kampuni inaenda wapi. Lakini unajua ukienda kwao useme tuko na timu ya wanawake, tungependa mtusaidie ama tufanye kazi pamoja, iwe partnership, hawasupport wanawake. Lakini timu ya vijana ikija, unapata wanawake wenyewe wana support timu ya wanaume kuliko timu ya wanawake. Sasa ningesema wanawake lazima wale wako na fursa ya kufuatilia maneno ya wanawake lazima wakuje mbele na waseme spoti pia, kama vile tunasema girl child is being supported, wanasapotiwa. Ndio vile tunasema michezo ya wanawake lazima ifuatiliwe na wanawake.
Kwa hiyo unaelezea kwamba wanawake wasimame wenyewe katika kujitetea, waingie kwa nguvu katika maeneo ambayo wao wangesimama, pengine matokeo yangekuwa tofauti, sio?
Exactly, hivyo ndio nafikiria. Wanawake lazima wajisimamie wenyewe, kwa sababu mkingoja wanaume hawajatusaidia, sasa lazima tujisaidie wenyewe.
Na tumeona mambo mengi, kwa mfano hata kwenye familia wanawake wanasimamia familia, wanasimamia mambo mengi. Kwa nini unadhani katika eneo la michezo kunakuwa na kulegalega?
Labda kwa sababu hatujaona uzuri wa spoti, michezo. Tukiona uzuri wa michezo, kwa sababu michezo inaleta nchi pamoja, michezo inaleta watu pamoja. Tukianza kuangalia uzuri wa mchezo na uzuri wake kwenye community, kwenye dira ya ningesema vipi, kwenye maisha, ningeona ni kama watu wangeanza kuangalia michezo ya wanawake. Wanawake wanaleta maendeleo. So ukiweka investment kwenye wanawake, utaona uzuri kwenye community.
Na Cynthia, labda kumalizia tu kwa haraka haraka, unadhani masuala kama ya kifamilia, ujauzito, tunaona wengine wakipata, kwa mfano wakimbiaji wakishapata ujauzito hawarudi tena kushika rekodi ambazo walikuwa wamezishika awali. Unadhani hilo pengine nalo ni kikwazo kwa wanawake wengi?
Lakini hiyo ni kikwazo Afrika peke yake, mbona si kikwazo kwengine? Kwa sababu ukiangalia Uingereza, ukiangalia Amerika, wanawake wakishapata watoto wanarudi tu na wanakimbia, wanafanya vitu vingine. So ni lazima turudi tuangalie ni kwa nini, labda ni ile tunasema culture kwa kimombo, kwa lugha ya kimombo, ni culture inasema ukishazaa sasa usirudi, unafanya tu mambo ya nyumbani. Lazima tuangalie tuseme mwanamke anaweza kufanya vitu mbili tatu. Kama unaweza fanya kazi ofisini na upate watoto na urudi ofisini, mbona usije ukapata watoto na urudi michezoni?
Ni Cynthia Mumbo huyo ambaye alicheza kikapu nchini Kenya, na ni matumaini yetu kuwa kampeni yake ya kutaka kuona michezo inayohusu wanawake ikichukuliwa kwa umuhimu, kampeni hiyo itafaulu. Basi huo ndio mwisho wa makala haya maalum ya mwaka kuhusu michezo. Jina langu ni Peter Musembi, na kwa niaba ya msimamizi wa kipindi Mariam Omar, wenzangu wote katika idhaa ya BBC, nawatakia Krismasi njema na mwaka mpya wenye heri na fanaka. Kwa heri.